Mwaka 2010 niliwahi kumpita mama yangu bila kumsalimia nikiwa na baba yangu. Hii ilikuwa ni sehemu ngumu sana katika maisha yangu. Naitwa Said Ramadhani na hii ni The Walking Bridge. Tafadhali kama bado hujasubscribe, bonyeza alama subscribe. Siku hii ya leo na mengi ya kushare juu ya maisha ya ndoa, lakini pia utengano wa kifamilia. Katika content iliyopita ambayo nilielezea namna watu waliofanikiwa wanavyofeli katika ndoa, nilieleza namna ambavyo talaka huwapa nafuu wale wanaoachana, kwa maana ya kwamba kati ya mwanaume na mwanamke ambao wako pamoja na wanaofikia hatua kuachana au kupeana talaka hupata nafuu ndani ya mioyo yao, kwa sababu katika maisha ya ndoa mengi hutokea na hususani ugomvi, lakini pia kutokuelewana na kutokuhitajiana tena katika maisha. Sasa kinachowaweka watu pamoja huwa ni ile commitment ya ndoa, nao kujitoa katika ile commitment ya ndoa huwa ni kama kutua mzigo mzito kama ule ambao kama jiwe lile la pale Ziwa Victoria. Anayejua uzito wa lile jiwe lisiloanguka ni lile jabali lililo chini yake tena. Kwa hivyo mzigo na uzito wa ndoa wanaoujua ipasavyo ni wanandoa. Kwa hiyo usishangae kwamba linapotokea jambo miongoni mwa wanandoa likapelekea madhara kwa wengine na hata wanandoa wasijali. Wakati naelezea kwenye content iliyopita nilisema ingawa talaka huwapa furaha na faraja wale wanaoachana, lakini talaka huacha maumivu makubwa sana kwa wale wanaotegemea muunganiko wa kifamilia kati ya baba na mama. Ni ya heri mzazi mmojawapo afariki na asiwepo katika ulimwengu kuliko wazazi wako baba na mama yako wakatengana. Wale ambao wazazi wao wametengana, walau wanaweza kuwa na experience juu ya jambo hili na wanaweza kukubaliana na mimi katika hiki ninachokisema. Mwaka 2010 kama nilivyoanza kusema, niliwahi kumpita mama yangu bila kumsalimia, na ilitokana na baba yangu mimi kunitaka mimi pamoja na wadogo zangu wawili, hata tutakapokutana na mama yetu mahala popote pale, tusisubutu kujionesha kwamba ni mama yetu na wala tusimuoneshe heshima hata salamu. Wazazi wengi wamekuwa namna hii ulimwenguni. Mara nyingi baba na mama wanapotengana na mzazi mmojawapo akabaki kuishi na watoto au akaondoka na mtoto, inatokea kwamba mzazi yule anayebaki na watoto anawalisha kitu kinachoitwa sumu, wamchukie au wasimpe, wasimjali yule mzazi ambaye hawaishi naye. Hii ni kwa sababu watu wanapoachana huwa kuna furaha pale, lakini furaha hii yawezekana ikawa kwa watu wote wawili au ikawa kwa mzazi mmoja. Ni vigumu sana kukubali kwamba mtu fulani ambaye tuliahidiana kuishi pamoja na sasa tumeachana, hatutoweza kuishi tena pamoja. Sasa yule ambaye anakuwa amebaki na kinyongo ndani ya moyo wake kwamba nilimhitaji mtu huyu na tuliahidiana kwamba tungeweza kuishi kwa kitambo kirefu, basi hubaki na kinyongo ndani ya moyo wake na hutaka wale wanaomzunguka wawe na feeling sawa na yeye, wajihisi sawa na yeye, kwa maana ya kwamba hata baba yetu alitaka vile ambavyo hakujisikia kabisa, hata akikutana na mama yetu asiweze kusalimiana naye, asiweze kusemeshana naye, sisi the bloodline, wanaye wa damu, nasi alitaka kutupa hisia zile, hata kama tutakapokutana na mama yetu tusiweze kumsalimia. Unajua, kila mtu hupenda sana watu waweze kushare maumivu ambayo yuko nayo. Kwa bahati mbaya ni kuwa katika ulimwengu huu ni vigumu sana watu kukubaliana na maumivu ambayo uko nayo moyoni mwako.
Ndio maana hata nchi fulani inapokuwa katika vita, nchi zingine huendelea na maisha yao. Kwa hiyo hata vita ambayo mtu anakuwepo nayo moyoni mwake, watu wengi hawapendi kujihangaisha nayo. Kwa hiyo mtu yule sasa anapokuwa na watu ambao anadhani anaweza kuwa control kihisia na kiakili na kimaamuzi, anaweza kutumia mwenye huo kupenyeza ajenda yake ndani ya vichwa vya wale watu na kusaidia wale watu kuwa na hisia sawa na yeye, lakini hilo huwa ni la muda mfupi tu. Kweli ilikuwa vigumu sana kuweza kubeba yale ambayo mzee alitaka sisi tuyabebe. Kwa kitambo fulani tuliweza kuyabeba, lakini tulijionyesha tu mbele yake. Na tukiwa katika wakati mwingine tunafanya mambo yetu, tulikuwa tunatumia mwanya wa kuzunguka na kwenda kukutana na mama yetu na walau kumsalimia. Sasa basi, ninataka kuzungumza jambo moja leo. Wazazi au wanandoa, au ukiwa kama kijana ambaye utaingia katika ndoa hapo baadaye, lazima uweke akilini na utambue jambo moja katika maisha yako ya kwamba yule ambaye unampenda sasa, yule ambaye unapendana naye sasa na mkaishi kwa muda fulani, yawezekana siku moja mkageuka kuwa maadui na msijuane kabisa. Kwa hivyo ni muhimu kujiandaa kisaikolojia ya kwamba kama itatokea hiyo, hisia zitabadilika, niweze kukubaliana na hali hii, yani hiyo hali mimi niweze kuyabeba hayo maumivu ndani yangu na nisisababishe maumivu hayo kubebwa na watu wengine. Vijana wengi na watoto wengi wa kiume kwa kike wamejikuta katika hatia ya kuchukiana na wazazi wao, ima wa kiume au wa kike. Hata sisi, hata mimi pia nilichukua struggle kubwa sana kuweza kuja kukubaliana kwamba mama alichukua maamuzi sahihi kutengana na baba yangu. Baada ya kujua sasa kiulimwengu, kutambua kwamba okay, kuna watu wanaishi pamoja na kuna watu wanaachana. Tunaona hata katika watu maarufu wamekuwa wakipitia hii struggle. Ommy Dimpoz, Diamond Platnumz, wasanii wengi, hata viongozi wapo ambao wamepitia struggle kama hii ya kukutana na kwamba walitengwa na wazazi wao, au wazazi wao waliachana kitambo, au mzazi fulani alikataa ujauzito, lakini sasa baada ya kukua amekuja kulishwa sumu kwamba mzazi fulani ni mbaya katika maisha yako, usimjali na usimtambue. Lakini nikwambie jambo moja mtazamaji, vyovyote iwavyo, damu ni nzito kuliko maji. Maana maandiko yanasema tusamehe. Katika Qur'ani inasema wasamehe wazazi wako hata kama wamekukosea kiasi gani, sababu wao walikuzaa. Katika kukupa malezi kuna namna wazazi wanaweza kukukosea wakakufanyia jambo fulani baya. Tunaona kuna wazazi wanadiliki kuwarawiti watoto wao, kuna wazazi wanawapiga vibaya watoto wao, tunaona kesi zinakwenda mpaka mahakamani. Lakini ukiwa kama mtoto ukikua, haupaswi kubeba kisasi ndani ya moyo wako. Unatakiwa kuacha vita moja kubwa ibaki kati ya watu wawili, vita ya baba yako na mama yako ya kutengana kwao. Wewe kama mtoto haikuhusu. Ikiwa utakutana na hali ya baba yako au mama yako kutaka wewe ujiingize katika vita yake, usimpinge, labda oh, sitaki uniingize katika vita yako, sitaki uniingize katika matatizo yenu. You just say yes. Lakini huko nyuma utakapokwenda usichukue ile vita ukaiweka ndani, kwa sababu vita hiyo itakushinda. Watu wawili ambao walikutana nyuma wakapendana, wakaonyeshana mapenzi mpaka wakakubaliana kuoana, wakaishi, wakakuzaa wewe, hivi sasa hawapatani.
Ya nini wewe kuingilia? Kwa hivyo lazima utambue mambo haya kwamba vita baba yako na mama yako, wewe mtoto haikuhusu. Kama itatokea hali kama hiyo, ya kupaswa ujue namna ya kusimama kati ya pande mbili zote, pande ya baba yako na pande ya mama yako. Isije ikatokea kwamba ukatengeneza gepu la kupendelea upande mmoja zaidi, yani ukapendelea upande wa mama zaidi au ukapendelea upande wa baba zaidi. Ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu katuamuru sisi tuwasamehe wazazi katika malezi yao kama walitukosea juu ya jambo fulani, hiyo tunamwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwapa wazazi mamlaka ya kutuleta sisi duniani na sisi tukue na sisi tuanzishe maisha yetu. Kwa hiyo kama kuna namna yoyote sisi na wazazi wetu tumekuwa katika mtafaruku au tumehitilafiana, tumia hilo neno kwa ufasaha kabisa, hitilafiana, tusameheane, tuwasamehe wazazi, tusipandikizwe chuki. Mama yako au baba yako asipandikize chuki ya kumchukia mzazi mmojawapo katika maisha yako. Hii yote inatokana na madhara makubwa ya wazazi kuachana, yani kutalikiana. Ni lazima kama kijana hivi sasa ambaye unanitazama, ujue jambo moja kwamba unavyokwenda kuoa au unavyokwenda kuolewa na mtu, muombe sana Mungu, tumia akili zako kwa ufasaha, hakikisha kwamba unaenda kuoana na mtu ambaye kweli yuko tayari kuja kukeep commitment ya kuhakikisha ninyi mnaishi na kujenga maisha yenu. Kuna wakati unaweza kuoa mtu au ukaoana na mtu ambaye katika akili yake hajajifunza kutolerate, au ni mtu wa violence, au harekebishiki. Wapo watu wa namna hii, na watu wa namna hii sio kwamba wanaweza kudumu hivyo maisha yao yote. Itatokea mahala au wakati fulani katika maisha yao watajirekebisha. Sasa inawezekana ukaja kuingia nao katika maisha wewe hapo na mkaenda mbele ukashindwa kuvumilia. Kwa hiyo kama utakuwa una mtu wa kukurupuka ukajikuta umeingia katika ndoa na mtu ambaye hamtaweza kuvumiliana, hamtaweza kustahimiliana, baadaye unaweza kujikuta umeingia katika matatizo ya kutengeneza chuki. Chuki moja isizae chuki nyingine. Chuki yako wewe na mpenzi wako isizae chuki ya mtoto wako na baba yake au na mama yake. Wazazi wa kidijitali hivi sasa wamekuwa wabaya sana. Utakuta kwamba matatizo ya kifamilia yaliyopo ndani yanaenda katika mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari. Huu mimi naita ni utoto. Kwamba mtu fulani haleti malezi, mtu fulani hajali kuhusu mtoto na mambo kama haya. Haya yote ni yale yanayotokana na kukurupuka, na mwisho wake watu wanazaa mtoto na hawaishi pamoja. Kwa hiyo ambacho nitaka kusihi siku ya leo mtazamaji ni kwamba usiingilie vita ya wazazi wako, yani baba yako na mama yako, ukiwa kama mtoto, vita hiyo waachie wao kama wao. Na kitu cha mwisho cha kuzingatia ni kwamba haijalishi leo unapendana na mtu kiasi gani, utakapofika wakati kwamba hamuwezi tena kuishi kwa kupendana, mwache aende zake. Atapata mtu ambaye atapendana naye, na wewe lazima ujipe muda ufikiri ya kuwa au uzingatie ya kuwa nawe utapata mtu mwingine ambaye utapendana naye, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakukuumba wewe ubakie kuwa hivyo ulivyo. Tangu bustani ya Eden Mungu alisema Mungu alivyomuumba Adam akaleta mwingine wa kufanana naye. So as long as you live in this world you will get someone. So don't get jealous. If you get jealous, tambua kwamba wivu na hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu pekee. Kama unataka kuwa mpumbavu, shauri zako, lakini nisingependa uweze kuwa katika hatua kama hiyo na umeisikia sauti hii.
Wabadu wakadhabau fakiri, langu jina ni Said Ramadhani. Usiache kusubscribe, like na comment. Nitaendelea kuleta makala mbalimbali juu ya madhara makubwa yanayotokana na taraka. Assalamu.